Unajua mimi nakupenda. Tena nakupenda kweli yani. Unanielewa eh?
Mm.
Ehe. Sasa kama kweli unanipenda na wewe na unaniheshimu pia, unanisikiliza, wewe nenda nyumbani. Alafu mimi nikitoka tu pale kwa yule tajiri nitakupigia. Maana na maongezi naye ya muda mrefu kidogo.
Kweli.
Serious kabisa.
Usinidanganye. Mimi nakumisi.
Sikudanganyi bwana. Mimi nitakutafuta au utaenda kunisubiria pale.
Kwa yule mama hanijua sana. Mimi nitaenda kukusubiria nyumbani. Ila nakupa masaa haya mawili.
Mawili.
Hey, Bachu ukiyaongeza hayo, nikikusaka mimi unanijua timbwili langu eh. Kwanza mimi mwenzako udogoni nilichanjwa miguu ya kuku mimi. Nikachanganywa na mavi ya fisi. Fisi unamjua bala lake?
Eh, najua.
Halali usiku halali mchana, anatembea muda wote. Baba ukijitela, masaa mawili yamepita, nikikusaka mimi unanijua bala langu. Timbwili langu ni kama wale wanajeshi wanaovaa vikofia vyekundu. Wanaitwa kina nani?
Wale feed force wale.
Fidifosi eh. Sasa mimi fanya fujo uone.
Fanya fujo uone. Eh.
Sasa mimi utaniita hivi, fanya fujo mfupi uone.
Kwa kuwa mimi na wewe tuko pamoja, nitakwambia kila kitu, ila nipe muda kidogo. Kwa sasa ningeomba unisaidie ili niweze kumuona Zarina.
Ah, ngoja wewe, ngoja kwanza. Eti kananichenga. Mi jamaa yako wetu niambie, unafikiri nitamwambia mtu yoyote? Isiwezi hata nikamwambia mtu yoyote. We niambie tu kaka. Au ngoja, vipi huko ulikokuwa jela? Maana sina P Diddy alikuweko jela huko huko.
Unajua kuna kitu kimoja.
Najua kuwezi. Wewe tena ulivyonuna hapa.
Unapoingia jela, tamaa zako zinaweza kufanya uishi maisha mengine. Na hata hivyo P Diddy hawezi kufungiwa katika nchi yetu. Atafungiwa huko nchini kwao.
Mimi nena kwaga wengi yani. Kweli sio wa nchi yetu P Diddy. Mambo yameshabadilika, hata nachanganyikiwa. Kila kitu kimeshaingiliana. Hata ukiangalia nani kwenye masuala haya ya burudani, muziki nini, muziki umeshabadilika. Maana kipindi unaondoka unaenda jela, kulikuwa na nyimbo fulani hivi unaipenda, nyimbo ya nani huyu? Huyu anajitaga mnyama huyu. Nani?
Diamond.
Diamond huyo huyo. Kila kitu kimeshaingiliana. Hata ukiangalia nani kwenye masuala haya ya burudani, muziki nini, muziki umeshabadilika. Maana kipindi unaondoka unaenda jela, kulikuwa na nyimbo fulani hivi unaipenda, nyimbo ya nani huyu? Huyu anajitaga mnyama huyu. Nani?
Diamond.
Diamond huyo huyo. Umo kale ka nyimbo kale, tatizo kwetu Mbagala, mala umenyolewa kipala. Kwa mambo yameingiliana. Hivi kuna kanyimbo hako kapya. We, japo sio ka Tanzania, kanaiti. Si unajua maana ya kuiti?
Wait.
Kanachangamka yani ukasikiliza.
Ndio.
Maana kuiti huko kwenu pengine mlikuwa hata mjui. Kapo kanyimbo fulani hivi kanapiga hivi. Vivya vivi vivi po vivyano vivyano vivyano.
Hebu acha masiala yako. Samahani, mimi ningeomba unipeleke kwa sababu kidogo nataka nitenge muda kati ya kumtafuta yeye afu baadaye kuna vitu vingine nataka nifuatilie. Yeah.
Haina noma, tuondoke au?
Unajua ndugu yangu usisikie tu mambo ya jela.
Ngoja wewe, ngoja.
Sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi, ukikunasa hauchomoki.
Baba nitakujazia nzi. Ikijiji chote utanishangaa huyu aliyekuja ni nani? Andunje? Huyu aliyekuja nani? Kindululu unanijua. Mwenzako naitwa Miss Kindululu, mwenzako mjini.
Ah.
Usishangae. Ila mpenzi wangu nakusubiri. Masaa ukichelewa nikikufata.
Mawili. Eh.
Yaani kama mjela umekimbia Central.
Sawa, sawa.
Unanijua eh? Si unajua bala langu?
Eh, nakujua. Mm.
Niokotee viatu.
Eh?
Naomba niokotee viatu. Ndio mpenzi wako nimetoka mjini mimi siwezi kuokota viatu mpenzi wangu.
Hauchomoki. Mshipi wa uchawi ukikunasa.
Maba ndio inabidi tujifunze wabongo tuwe kama Wahindi.
Haya.
Kwa hiyo Masaa mawili.
Mawili eh.
Ila leo pia sitaki ile. Nataka
Feni.
feni yani, alafu usizime feni kule juu.
Eh.
Nataka penda joto hivi.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi, umenifunga mie,
Habari yako kaka?
Ah, shwari brother, vipi?
Ah, safi.
Kuna muda najiuliza, siendi mbele naona giza, tani kwetu vibweka, kila siku ni
Nimetoka kumcheki mzee hapa, lakini sijamkuta. Sasa sijui unafahamu alipokwenda.
Ah, huyu mzee bwana ashakuwa mali ya kaburi muda mrefu sana,
miujiza.
Una maana gani?
alishafariki.
Amekufa
Umenifunga mie,
na familia yake?
Ah, na familia yake sijajua alipoenda, kwa sababu baada ya kufariki mzee familia pia nayo iliondoka.
Basi sawa kaka, nashukuru.
Ah, poa, shukrani.
umenifunga mie, umenifunga. Kuna muda najiuliza, why siendi mbele naona giza, tani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanavaa huruma. So vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose, leo mbaya takuonea. Umenifunga,
Mwaka mmoja na nusu baba, sio mchezo, nimezifuga. Subiria pesa yangu.
Haya.
Ndevu zangu sasa hivi zinang'aa.
Acha. Haya.
Basi sawa, kwa hiyo ndo huko bosi wako.
Eh, huku hivi.
Mwanamke au mwanamume?
Eh?
Huyo bosi mwanamke au mwanamume?
Hamna.
Mimi na wivu najua.
Yeah, najua.
Najua eh?
Eh.
Aya, nakusubiria baba. Mangapi? Yakizidi nimekwambiaje? CD4, si ndio?
Eh?
CD4,
CD4 CD4.
CD4.
Sawa. Nenda sasa.
Nicheleweshe. Nzie ndo kama hivi.
Haya.
Sasa mbona uendi?
Mimi nasubiri uende.
Ah, sio kweli, naijua hiyo. Yaani hiyo naijua, nataka kunikanyagia maboya. Nataka nikuone wewe unaondoka, mimi ndo niondoke.
Eh?
Eh.
We nenda bwana. Mimi nakusubiri uende.
Kumbe ndio umenimisi sana. Basi twende wote kwa bosi wako.
Hiyo naijua hiyo. We nenda na mimi naenda.
Na umejua hiyo?
Eh.
Ah ah, sitaki hiyo. Unaidaka unaweka.
Haya. Jamani. Ah.
Macho yangu. I love you. Bye.
umenifunga mie, mbele siendi, umenifunga funga, wai mbele siendi.
Leticia mwanangu,
Abe.
muda wa damu umefika.
Mama, mimba tena?
Ndiyo,
Lakini mimi sina ujauzito.
unao.
Lakini mama, mimba ya tatu sasa.
Hata ungekuwa watano. Ni makubaliano yetu na mizimu. Na kama unaona hutaki kutoa ujauzito, basi mtoe unayempenda. Na hapa tumebakiza siku 7 tu. Nadhani umeelewa.
Lina, nasikia sasa hivi unaitwa Wamboni.
Sasa hivi naitwa Wamboni. Jina la Zarina niliacha muda tu.
Umependeza na sikutegemea kukukuta katika hali hiyo. Umenawiri?
Asante.
Mzima lakini.
Mimi ni mzima. Kombo, wewe umetoka lini?
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi.
Mavazi kama hayo.
Mimi muda wote ni wa kazi, iwe mchana iwe usiku. Si unajua ulimwengu sio watu wazuri.
Ni kweli.
Unaona sasa? Umependeza. Sio saa zile midevu, nywele, hata ufanani.
Nimekuwa kijana.
Yaani umekuwa mdogo wangu mie.
Sasa natakiwa unitafutie mchumba ili nirudi naye kule kijijini.
Na muda kidogo tangu nitoke. Samani na najua wewe ndo msaada wangu.
Kombo, mimi niseme tu, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Tena naomba unisamehe mno. Pia nisamehe kwa kutokuja kuona hata siku moja. Nisamehe ndugu yangu. Yaani hapa naona hata aibu kukutazama.
Bila shaka mimi nafikiri hayo yako pembeni sana na mimi. Mimi lengo langu ni kitu kimoja tu. Ukinisaidia hicho utakuwa umenipa msaada mkubwa sana.
Kitu gani?
Wamboni. Nahitaji unipeleke kwa kina Judy.
Kwa kina Judy?
Yeah.
Mimi nimekuelewa vizuri. Ila Kombo, mimi kiukweli nilitoka kule kuja huku nikaambiwa Judy kafanyaje? Kahama. Na hata hivyo sasa hivi Judy kashaolewa.
Alafu kweli nilisahau. Nilivyokuwa kule kijijini kuna zawadi nilikuandalia ila nikakusahau kukugea. Hii hapa.
Wow. Ni nzuri tena sana tu.
Sasa mimi narudi nyumbani maana tayari nishapunguza ndevu.
Sawa. Si unajua mimi na wewe ni marafiki? Tafadhali nakuomba usithubutu kumwambia kitu chochote kinachomhusu binti yangu.
Mimi sina tabia hizo. Lakini tu nikwambie, njia ya mto mtu waga halali. Alafu mimi ni design ya mafuriko, huwa sizuiliwi kwa kiganja.
Nimeielewa hiyo bwana Mkuza. Ila kumbuka, mkwezi mzoea kuti hufa anajiona.
Mimi sihitaji ndoa yake na sina haja ya kumuoa Judy. Ila mimi namhitaji mwenyewe na mazungumzo binafsi naye.
Sasa hivi kina Judy wanakaa huku.
Okay, sawa. Lakini utanionyesha nyumba.
Sawa, mimi naweza kukupeleka kwa kina Judy. Ila Kombo, samahani sana, mimi sitaweza kufika hadi nyumbani kwa kina Judy. Nitaishia tu njiani. Maana toka ulivyokamatwa mimi na Judy nilivunja naye urafiki kabisa. Yaani tuligombana. Kwa hiyo mimi nakuomba kakaangu, sitofika kwa kina Judy, nitaishia njiani, ila nyumba nitakuelekeza.
Naomba kuwa huru kabisa kwangu mimi. Sawa. Ila huo msaada utakaonipa utakuwa umefanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Sitokusahau milele. Kwa ila umechange.
Asante.
Naona kumejengeka.
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi, mshipi Funga funga wai mbele siendi, umenifunga mie, umenifunga. Kuna mda najiuliza, wai siendi mbele, naona giza. Tani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama.